Hello, habari yako? Ninatumaini ni mzima wa afya, ninatumaini unaendelea vizuri. Majina yangu ni Yusufu Kapusi. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, tunashukuru. Leo nataka nikukumbushe kitu kimoja, nataka nikutie moyo kwenye jambo moja. Unaweza kuwa unapitia mambo magumu, unaweza kuwa unapitia kipindi kigumu, lakini siku ya leo naomba nikwambie jambo ambalo unalo siku zote. Kuna kitu ambacho unacho siku zote, ambacho ni kitu ambacho kinaweza kikakupa furaha maisha yako, kitu ambacho kinaweza kikakupusha hapo ukaendelea mbele, kitu ambacho kinaweza kikakutoa kwenye msongo wa mawazo ambao unao hata sasa, kitu ambacho kitakufanya ukapata nguvu ya kuendelea tena mbele. Yawezekana watu wanakusema sana, yawezekana watu wanakudhihaki, yawezekana watu wamekunyanyasa, yawezekana watu wamekunyanyapaa. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi ambacho unacho, ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yako kuliko vitu vyote. Kitu chenyewe ni hiki. Je, unajionaje? Yaani wewe ulivyo unajionaje? Watu wanavyokusema, watu wanavyokunyanyapaa, watu wanavyokutenga, lakini wewe unajionaje? Je, unajiona mdhaifu kama wao wanavyokuona? Unajiona mnyonge kama wanavyokuona? Nikutie moyo leo, wewe sio mnyonge kama unavyojiona. Wewe sio mtu wa kukata tamaa kama unavyojiona. Una nguvu, una ufahamu, una uwezo. Kuna mtu anasema ukipata muda wa kutulia peke yako, yani ukapata muda wa kutulia ukakaa peke yako, una uwezo wa kupata ideas zaidi ya milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo kaa, tulia, jitafakari, jione kwamba wewe unaweza, jione kwamba wewe ni mkubwa mno, jione kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Mungu amekuthamini, ndio maana amekupa uzima. Usinyanyasike ukajiona, usijilaumu ukajiona wewe ni mtu wa kushindwa, wewe ni mtu umekosa mwelekeo, lakini jiamini. Jione kwamba ni mtu unayeweza. Jione kama ni mtu mwenye nguvu. Jione kama ni mtu unaweza ukabadilisha ulimwengu. Unaweza. Mimi nasema unaweza. Usikate.